Uhabari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Dio KOA TV. John Pambalu amechoshwa na masuala ya ufisadi kutokana na ripoti mbalimbali za CAG, lakini pia amechoshwa zaidi na masuala ya kupanda kwa bei za mafuta, yani petroli imefika hadi 4,000 kwa baadhi ya mikoa. Nataka nisome hichi ambacho ameandika John Pambalu katika mtandao wa Twitter, nukuu: "Mambo ni mengi, muda ni mchache. Kabla hatujamalizana na ufisadi kwenye ripoti ya CAG, mara unasikia petroli imefika 4,000. Kabla hujasikia unasikia CCM na washirika wake 16 wanajadili maridhiano feki. Watanzania sio wajinga." Hayo ni maoni ambayo ametoa na John Pambalu katika mtandao wa Twitter. Anashangazwa na mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea. Cha kwanza amesema muda ni mchache, mambo ni mengi, muda ni mchache. Ameshangazwa na ufisadi na ripoti ambayo imetolewa na CAG, lakini pia ameshangazwa na kuona bei ya petroli inafika 4,000, lakini pia anashangazwa na kitu kingine, CCM wana washirika wake 16 wanajadili masuala ya maridhiano feki. Akamalizia kusema kwamba Watanzania sio wajinga. Maoni yamekuwa ni mengi. Wa kwanza anaitwa Mtanzania Kaka anasema chama kilichobaki tunachokitegemea ni Chadema, ila ni huzuni hakionyeshi sasa kama kina plani yoyote, mfano tu kwa mwaka huu kina react kwenye matukio tu, na najua mambo si marahisi, lakini jitahidini kutafuta way forward. Lakini Mkata anasema tunajua kama mmeumizwa sana kuona watu wenye akili na mitazamo chanya na taifa letu wakikaa meza moja na Rais Samia kwa ajili ya kujadili na kushirikiana kujenga Tanzania. Mlitamani hii nafasi mngepata nyie, lakini kwa sasa ni wapuuzi na hamna akili, hamwezi kuipata kamwe, ameandika Mkati. Lakini Lissu anasema, Lissu anajiita Dungu la Lissu anasema tatizo hamfikiri nje ya boksi, mko trapped katika uwezo sawa, yaani kile anachokiwaza Pambalu ndiyo yale yale anayowaza Heche, kwa sababu ndiyo uwezo wenu uliopo ishia. Lakini People Maokoto anasema walimu, mambo vipi? Nasikia ukienda sheli na kadi ya CCM mafuta unauziwa 1,500. Lakini Jimmy anasema nchi imeoza, hiki tunachokiona ni matokeo ya huo uozo. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo umetoka katika chapisho la John Pambalu. Jina langu ni Victor, kutoka katika masuala ya kisiasa. Bye bye.